Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Lakini kwenye sport leo kuna habari ya kusikitisha ambayo inahusiana na beki wa kimataifa wa Simba, namzungumzia Pascal Serge Wawa. Majambazi wamevamia nyumbani kwa beki huyo wa kimataifa na kukomba kila kitu zikiwemo dola 5,000 sawa na shilingi milioni 300,472,411, huku wakimwachia nguo tu. Tukio hilo la kusikitisha limemkumba nyota huyo usiku wa kuamkia Jumatatu nyumbani kwake maeneo ya Kunduchi jijini Dar es Salaam, ambapo gazeti letu ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers la michezo, nazungumzia Champion, liliongea na Pascal Wawa. Pascal Wawa ameongea kwa masikitiko,
Abbas, you see the way they break everything. Even when they break like this, you're supposed to be here. People around there, they're supposed to be listen the way they break. You can see people can break this one, then the neighbor can never listen. Imagine. Imagine the way they do. Imagine. They sell everything. My whole thing was there. They sell everything. Everything.
na hapa namnukuu ambacho amekisema. Wawa alisema kuwa watu hao kabla hawajaingia ndani waling'oa madirisha na kutumia sehemu hiyo kama mlango. Na nukuu, majambazi wameingia nyumbani kwangu kwa kung'oa madirisha na kuondoka na kila kitu ambacho kilikuwa ndani. Kama unavyoona, fedha zangu kiasi cha dola 1500 hazipo. Wamechukua nguo zangu za thamani ambazo ni ngumu kumkuta mtu anazo hapa Dar, na wengi walikuwa wakizitamani. Nimeumia sana kwani wamenirudisha nyuma kimaendeleo na wamechukua kila kitu ndani. Naendelea kumnukuu Pascal Serge Wawa, tayari nimeenda kutoa taarifa kituo cha polisi, kwa hiyo kila kitu wanafahamu. Kiukweli nimeumia, sikuwahi kufikiria hiki kitu kingeweza kunitokea. Kama ulivyoona, nimeibiwa kila kitu hapa kwangu. Nimesalia na nguo nilizovaa tu ndio ilitokea hivyo, na fedha zile nilikuwa nimetoka kuchukua kwa ajili ya matumizi yangu. Hayo ndo maneno ya Pascal Serge Wawa, beki huyo ambaye atakosekana kwenye mchezo ujao wa marudiano wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa Jumamosi hii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini juzi Jumatatu alikosekana kwenye mazoezi kutokana na kusumbuliwa na majeraha aliyopata kwenye mchezo wa awali uliochezwa jijini Dar es Salaam weekend iliyopita na matokeo kutoka suluhu. Hiyo ni habari ya kusikitisha ambayo imempata beki huyo wa kimataifa. Lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari kwa habari zaidi. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.